Na shambulizi la kigaidi katika hoteli ya Mombasa Paradise mwaka 2002 lilizima utalii na uchumi wa Kikambala, kaunti ya Kilifi. Miaka 21 baada ya shambulizi hilo kumradhi, Kikambala imeanza kujipatia sura mpya huku wadau wa utalii wakilenga kuandika historia mpya. Francis Mtalaki anatupa taswira ya Kikambala na matumaini ya kufufuka kwa mji huo uliobobea kiutalii miaka ya 2000.
Ndiyo matukio ya shambulizi la kigaidi yaliyotokea Novemba mwaka 2002 katika hoteli ya Mombasa Paradise. Wakati huu utalii eneo la Kikambala ulikuwa unanawiri kiasi cha haja.
This place, it was so nice. Most of the people came here for the holiday, and for sure, apart from the hotel itself, the village, the people, their standard, it had gone very high.
But actually it opened our eyes. Why would such a place be targeted and all that?
Ni mojawapo ya hoteli ambazo zilikuwa zinavuma na kuchangia kwa kunawiri kwa sekta ya utalii na uchumi wa Kikambala, ila baada ya shambulizi hili mambo yalibadilika.
It is a place to actually eye and look, because all these hotels, the reason at the first why they were here, it means that here there's something.
The life changed, not from the hotel, not from the village, and the people, the occupants of the village also.
Zaidi ya miaka 20 baada ya shambulizi hilo, mambo yameanza kubadilika na utalii kuanza kufufuka Kikambala. Hoteli zimeongezeka pamoja na majengo ya kisasa katika mkondo wa bahari, ikiwa ndiyo historia mpya mji wa Kikambala unaandika.
Generally Kikambala nimeiangalia kama mchanganyiko wa ile hali ya mashambani kidogo na mjini kidogo, lakini kuna maji, kwa hivyo inakupatia ile mixture ya sehemu ambayo mtu angetaka kuja kupumzika wakati amekuwa na shughuli mingi mwaka mzima.
Na ukifika Kilifi utapata bahari, utapata jua, utapata mchanga, utapata samaki, utapata malazi, utapata hata excursions kama zile sehemu zingine. Kwa hivyo kuna umuhimu sisi kama washikadau katika eneo hili la Kikambala kuuza hii Kikambala kwa pamoja.
Kuanzia majengo ya kisasa yanayochangia kwa mamia ya vijana kujipatia ajira au kazi za mjengo, huku watalii wakifufua mji huo kwa kupiga roho pasi. Wahudumu wa hoteli pia wamejipatia kibaba.
Nimeona hali imerejea na tunashukuru serikali sana, haswa Wizara ya Usalama, kwa sababu wamenawirisha hii sehemu kabisa, na hata nikiwa hapa sina hofu, nahisi ni kama niko palipopote, usalama umetulia. Na
kuna umuhimu wa wale washikadau kuja pamoja kujiuza kama Kikambala Tourism Circuit, ambapo iko na mambo mengi ambayo tunayo ambayo tunaweza kuuzia watalii wetu.
The reason is because obviously the beach, and also it is a very like serene place. The locals are also very good, they're friendly.
Ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa Malindi pamoja na kuwepo kwa kiwanja cha ndege cha Vipingo ni kati ya viungo muhimu ambavyo vinapewa umuhimu na wahusika katika kufufua mji wa Kikambala.
One thing, that road, it's going to change this area in totality in a very big way.
The time spent from maybe from the airport to this place will be reduced immensely. Maybe from Mombasa to here will be reduced immensely. Also from Malindi to here will be reduced immensely. So that means you can actually come to, you can come to Sandy Shore, and within a day you can also, like a few hours, you're in Malindi, you're enjoying whatever is in Malindi has to give.
Aidha, wadau katika sekta ya utalii pamoja na wawekezaji wametaka serikali ya kaunti kuwekeza katika kuboresha muundo msingi wa baadhi ya barabara za nyanjani baada ya kutelekezwa kwa muda. Zaidi ya miaka 20 baada ya shambulizi la kigaidi kuripotiwa katika hoteli hii ya Paradise, utalii umefufuka, majengo ya kisasa pia yakiweza kuchipuka na uchumi kunawiri katika sehemu hii. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Kikambala, kaunti ya Kilifi.